Jana jioni after mvua kunyesha, nilikuja hapa niliona maajabu. Miti ya stima imeanguka na maji inapita juu. Nimefanya kazi nzito sana kuguide watoto wa shule wasikanyage kwa maji. Nikafikiria hatua itachukuliwa haraka. Simu zimepigwa tangu jana. Nikifikiria hatua itachukuliwa haraka. Hakuna hatua ilichukuliwa mpaka saizi asubuhi. Nilikuwa tu hapa kwangu ni karibu na njia. Nimesikia watoto wakipiga nduru, kukuja mbio nakuta mtoto ashajihang kwa waya ya stima.
Mtoto ni miaka 9, anasoma Maraba Primary, ako grade 2 na mtoto mvulana Clifford Amboka.
It was unfortunate kwamba hii stima ilianguka jana na Kenya Power inafaa ifanye response ya haraka haraka in such a way that immediately such an incident ikihappen, na hii ni public place ambayo watu wengi wanapita, especially wanafunzi wa shule kama hawa, inafaa wa response ya haraka kukuja kudisconnect ndio at least tuzuie maafa kama haya.
Kama watu wa Kenya Power wanajua kweli hii kitu ni hatari, mbona hawakuchukua nini, wangechukua nani haraka wakuja wafanye nini, warekebishe hii muti. Sababu ukiangalia watu wa Kenya Power kama polisi ukiwapigia simu waambie pombe iko hapa, wanakuja haraka, lakini ukiwaambia ati majambazi wameingia, hawezi kuja.
Kuna mkasa ambao umetokea kwa area yangu ambapo mvua ilinyesha jana na upepo ikavunja pole za stima, na kufikia asubuhi ya leo mtoto alikuwa anaenda shule na bahati mbaya hiyo waya ikamvuta na ikamuua. Nataka kuomba watu wa Kenya Power, posti mingi zenye ziko humu ndani ndani zimeoza, ni mzee, tunaomba zifanyiwe marekebisho, sababu kuna zingine zimevunjika na hazijarekebishwa, kuweka zingine mpya ili tuweze kuzuia majanga kama haya. Hiki si kisa cha kwanza, hiki ni kisa cha pili karibu tu na hapa mahali tulipo. Kuna wakati pia mtoto aliweza kuuawa na stima, tena hiki ni kisa cha pili.